Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tunaendelea na silsila ya darasa zetu, leo tutasoma swala ambayo unatakiwa uiswali usiku wa saba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani ya saba, wakati wa usiku unatakiwa uiswali swala hii ili upate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema al-lailatu sabia, usiku wa saba, min shahri Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yusalli sita rakaatin, utaswali rakaa sita. Rakaa sita hizi utaziswali rakaa mbili mbili, utatoa salamu kama vile salatu tarawehe au salatu dhuha. Ina maana kila baada ya rakaa mbili unatoa salamu, kisha unanyanyuka tena rakaa mbili unatoa salamu mpaka zitimie rakaa zote sita. Na rakaa mbili hizo unapoziswali unanuia nawaitu usalli rakaataini salatu lailati sabia min shahri Ramadhan, nawaitu usalli rakaataini salatu lailati sabia min shahri Ramadhan. Kwa kila rakaa mbili utanuia hivyo. Yaqra'u fi kulli rak'ati ummi alquran, yani alhamdu. Kila rakaa moja katika hizo rakaa sita utasoma alhamdu mara moja, wa qul ya ayyuhal kafiruna sab'a, na utasoma qul ya ayyuhal kafiruna mara saba, wa qul huwallahu ahad sab'a, na utasoma qul huwallahu ahad mara saba. Kwa rakaa zote sita utasali rakaa mbili mbili, kila rakaa moja katika rakaa zote sita utasoma alhamdu mara moja, qul ya ayyuhal kafirun mara saba, na qul huwallahu ahad utasoma mara saba. Wa yaqra'u hadha ad-du'a ba'da salam, ukishatoa salamu utasoma dua hii: Allahumma a'inni ala siyamihi wa qiyamihi wajannibni fihi min hafawatihi wa athamihi warzuqni dhikraka wa shukraka bidawami hidayatika ya hadi almu'minin. Narudia tena dua utasoma hii: Allahumma a'inni ala siyamihi wa qiyamihi wajannibni fihi min hafawatihi wa athamihi warzuqni dhikraka wa shukraka bidawami hidayatika ya hadiya almu'minin. Hiyo ndo dua utaisoma, utamwomba Allah subhanahu wa ta'ala mambo haya yaliyokuwemo katika dua. Tupite tafsiri yake ili upate kujua ni kitu gani ambacho umekiomba kwenye dua hii. Allahumma, dua inasema: e Mola wangu, a'inni, nisaidie mimi, ala siyamihi, sawa, kuzikubali funga zako, kuzikubali funga zangu, wa qiyami, na kukubali visimamo vyangu vya usiku, lakini pia wajannibni fihi, na uniepushe ndani yake, sawa, min hafawati, kutokana na maasi, wa athamihi, na kutokana na madhara, waruzukuni, lakini pia uniruzuku, dhikraka, kukutaja wewe, wa shukuraka, na kukushukuru wewe, bidawami hidayatika, katika mwongozo wako wote, ya hadia, ewe mwenye kuongoza, almu'minina, mwenye kuongoza waumini. Kwa ukiomba dua hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuepusha na maasi, lakini pia funga zako atazikubali zote, lakini pia qiyamul laili Allah Subhanahu wa Ta'ala pia atakikubali. Kutumombe Allah atufanyie pesi tufike Ramadhani na tuziswali swala hizi ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi. Hiyo ndio swala ambayo unatakiwa uswali usiku wa saba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sina la ziada, tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.